Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia mchezo mzuri, ushindi mzuri, clean sheet nyingine kwa Msheri, goli lingine kwa Prince Dube, performance bora kabisa ya Stephane Aziz Ki. Young Africans imerudi kwenye njia yake. Simply unaweza kusema hivyo, Young Africans imerudi kwenye njia yake. Kila kitu kinaanza kuwa sawa, fitness ya players inapanda, wachezaji wana perform, kila kitu kinakuwa happy. Ni sahihi kabisa mtu akisema Young Africans inarudi kwenye njia yake.
Siri ni nini? Siri ni nini?
Siri ni kukaa chini, kufanya tathmini wakati tumeanguka, wapi pa kurekebisha. Kama uongozi, jukumu letu sio kuja kuwaambia wanachama kila kinachotokea kwenye kempu yetu. Jukumu letu ni kuhakikisha tunafanya kile ambacho wanachama wanastahili kukipata kwa maana ya ushindi. Na ninaamini wanachama Young Africans ambao tulikuwa nao kwenye nyakati ngumu watakuwa wanafurahia performance ya timu, na wale Yanga ambao wao walijikita kwenye kukosoa, kutukana, kudhalilisha viongozi, naamini na wao kuna somo watakuwa wamelipata. Sometimes taasisi hizi hasa za mpira kuna hatua zinapitia, inabidi watu wawe na vifua vigumu, wawe na maamuzi magumu, waweze kufanya maamuzi hayo kwa interest ya taasisi.
Gusa achia.
Engineer, ngoja kwanza wewe. Engineer Arafat Haji, wajumbe wa kamati ya utendaji hawapo Yanga kwa ajili ya kumuonea mtu. Yakifanyika maamuzi basi interest yake ni taasisi. Wote tunataka taasisi ifanye vizuri, taasisi iende mbele. Kwa hiyo ukiona maamuzi yamefanyika, either ameondoka mchezaji, ameondoka kocha, ameondoka ALLY Kamwe, ameondoka mtu yote kwenye taasisi, basi uongozi wetu interest yake namba moja ni timu ifanye vizuri. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaambia wale wanayanga wenzetu ambao katikati hapa walitumia nguvu kubwa sana kutukana, kudharau watu, kudhalilisha watu kwa maneno ya hovyo, tuwaambie wajifunze kwenye mchezo wa mpira wa miguu, na sasa tuungane tena kwa pamoja, twende kwa nguvu kubwa. Tuna jukumu kubwa la kufanya kwenye Champions League baada ya mchezo wa mwisho kwenye ligi ambao utacheza tarehe 29 inshallah.
Gusa achia twende kwao imelipa.
Yaani sasa hivi Yanga ni kama mtu ambaye kachelewa airport. Hana muda wa kupoteza. Kija uwanjani, kipindi cha kwanza ni cha magoli, kipindi cha pili ni cha burudani.
Prince Mpumelelo Dube, dua imeendelea kufanya kazi.
Bouncer ana goli ngapi? Bouncer ana ngapi?
Tano na yeye.
Bounce nani sasa Ali?
Bouncer ana ngapi?
Nani?
Dube ana ngapi?
Tano.
5. Kashamfikia bouncer wenu. Kashamkamata bouncer wenu, tunaendelea sasa. Mwambieni bouncer.
Hii ligi ina mabouncer hii. Hii ligi ina mabouncer.
Sio ligi na mabouncer. Ligi na mshambuliaji bouncer. Mwambieni bouncer tayari chuma kimewaka 5 tayari, tunamwangalia top scorer pale juu. Inshallah mambo yakienda sawa sawa, huenda tukala mwaka mpya tukiwa na top scorer Prince Dube.
Ali Mzize naye anakuja sana.
Mzize bado unajua leo wallahi nakwambia Mzize ametoka kwenye injury na ndio maana unaona hachezi 90 minutes.
Bado.
Bado mwalimu anaendelea kumprotect. Kiwango chake cha leo hichi kinaonyesha dhamira yake ya kupambana kuja kufanya vizuri. Ni kama 40% hivi ya ubora wa Mzize ambao tunautafuta. Ikifika 100 Mzize mtakuja kukataa watu hapa.
Wale waliosema anaenda Wydad. Yaani ikifika 100 itakuwa sasa kwa wale walio
Sasa sio Wydad, ikishafika 100 itabidi iende PSG tena. Hatuwezi kupokea ofa ya Wydad. Mzize huyu tuongee tena sio na Al Ittihad sio na nani, hapana. Hiyo itakuwa PSG, Olympique Marseille, unaongea bana Borussia Dortmund, ndio level hizo. Tukachukue ma euro sisi ma pound.
Gusa achia anatembea sana siku hizi.
Nafasi mliopo, nafasi ya pili bila shaka inawafanya muendelee kutamani.
Yaani kimsingi nafasi tuliyokuwepo tunampumulia kwa karibu kabisa mtu aliyekuwa juu, na naamini ana feel pumzi yetu. Naamini kabisa aliyekuwa juu ana feel kabisa pumzi yetu ambayo tunampumulia hapa chini. Inshallah muda sio mrefu. Jana niliandika kitu kwamba hii siku ya haki inachelewa ila itakuja tu.
Siku ya haki.
Itafika. Siku ya haki inachelewa ila itafika tu. Ni swala la muda tu.
Wananchi wana enjoy Christmas.
Bado. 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 Yaani sisi ambao tumeiona Yanga ikifanya mazoezi, niwaambie wana Yanga hapa bado. Yaani bado. Ile mechi ya mwisho na Prison tulikuwa kwenye asilimia kama 50. Leo nimeona asilimia 60. Mwana timu ile imecheza kwa dakika 65 kwenye ile kasi yetu ya gusa achia twende kwao. Sasa mwalimu ndo anaipika hii. Tukipata gusa achia twende kwao ya asilimia 100, hiyo ndo mtaona balaa. Kipindi cha kwanza mtu anachukua 8, kipindi cha pili mtu anachukua 9. Hiyo asilimia 100 ya gusa achia twende kwao. Usimuona? Sasa hivi hakuna kulemba lemba kaka. Kikaa na mpira pasi 4 unapigwa faini. Sasa hivi taa taa kwao. Taa taa kwao. Ukikaa na mpira ukipiga piga chenga 4 5 ni faini.
Wanajua wenyewe utaratibu. Pia chenga kocha anaandika tu. Umegusa pale mpira dakika 3 peke yako. Wa nini? Huo sio mali yako. Wanataka watu mpira uende kwenye wavu. Ndio maana watu wamelipa viingilio. Kwa hiyo gusa achia, tunaenda Dodoma. Wana bahati hawa. Tulikuwa tuna test vitu vyetu leo. Kipindi cha kwanza kama wangekuwa sio watu jasiri wasingerudi hapa. Kama Dodoma wasingekuwa na kocha jasiri kacheza mpira, angewauliza wachezaji wake vyumbani, mnarudi au tuondoke? Wangekwambia tuondoke. Wewe unarudije moto ule she? Wewe unarudije moto ule? Ukianza watu wa hapa, huwezi kurudi.
Bwana Musa wanatii. Hadi kumbe ile asubuhi unasema kwamba Dube asipige penalti, ilikuwa kweli bwana.
Huwezi kurudi. Ni kweli.
Tukajua unatania.
Nyie msifikiri mimi nawatania ndugu zangu, nawaambia vitu vya ukweli. Tumemwambia Prince Mpumelelo Dube ni marufuku kugusa mpira wa penalty. Hiyo kazi siyo yake. Mambo hayo kwa washambuliaji anafanya bouncer peke yake. Unaelewa? Prince Dube anafunga magoli clean ambayo hayana utata utata sijui magoli clean ndio anafunga Prince Dube. Ndugu zangu waandishi wa habari, kuna swali hamniulizi. Hivi ni jeuri au hamjaona kiwango cha Aziz Ki hapa? Au ni kiburi chenu tumeamua kuwa jeuri yani?
Harakisha.
Naona kama mnani
Maswali hayajaisha ila umeharakisha.
Umeharakisha.
litakiwa liwe swali la kwanza la Azizi, swali la pili la Kibwana, swali la tatu la Dube. Hamjauliza.
Bwana, watu washamzoea.
MVP wa msimu uliopita Master Key.
Aziz Ki ndugu zanguni, leo kuna nafikiri mmeona kuna goli kama sio la tatu la nne limetokana na Aziz Ki kwenda kufanya presi. Hicho kitu hakijaonekana msimu uliopita, kimeonekana chini ya German Machine. Ndio Azizi ambaye anatengenezwa. Yaani alivyomkuta Aziz Ki Ramovic na anavyombadilisha, ipo siku Aziz Ki atachukua mpira hapa aende nao akafunge mwenyewe kule. Ni swala la muda tu. Anatengenezwa awe fit kwa sababu uwezo tayari anao. Ni fitness yake tunaitafuta na kichwani awe sawa. Ndio tunachokitafuta. Uwanja hauna taa. Maana mazoezi haya mpaka saa 4.
Taa zipo, wanaendelea mazoezi hapa.
Sikia kocha anaambia mpaka saa 4 leo usiku hapa.
Kocha, naona bado kuna vitu vingi vya kuingiza.
Na sio kawaida kamwe kwa Yanga kumaliza mechi kuendelea kusalia katika uwanja.
Bado.
Kipi ambacho kinawafanya?
Ndio maana German Machine yupo Young Africans kwa ajili hiyo, kuhakikisha anaimarika vizuri na Tunafaa wewe upo Dodoma kule tunafanya Dar es Salaam, mwambieni KMC kule mechi kisha watu wanaendelea mpaka saa 3 saa 4 kawaida mazoezi.
Na kwa nini kwenye mechi ya Dodoma na sio Tanzania?
Au unadanganya bwana?
Hali mnaendelea kumkosa Djigui Diarra golini. Ni kwamba
Tunaye Jigi Msheri.
Msheri anatosha au
Yaani tunamkosa Djigui Diarra, tunaye Jigi Msheri. Copy and paste pap pap.
kuona kwamba anatosha mpaka kwenye Champions League?
Shaka sita magolikipa wote wazuri. Ni swala la muda, yani acheze tu. Kwa sisi hapa hatuna wasiwasi. Huyu Msheri kuendelea tena Mazembe.
Kwa hiyo hakuna ongezeko jipya la golikipa.
La nini? Wewe ungeongeza. Una Djigui Diarra, una Jigi Msheri, unaongeza nani?
Nasikia anatajwa mwingine yule
Nani? Nani?
upande wa pili.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ali anatajwa yule.
Ushamjua?
Tumwache tu ndugu yangu.
Wewe ushamjua?
Ushamjua?
Huyu anatafuta views. Leo tuliache hilo swali.
Ali sema Ali mjeuri sana wewe.
Twende kwenye swali la
Half time tu post ile clip ya furaha. Ukogopa mambo yanaweza kubadilika.
ndugu yangu, nimekwambia hii Yanga ya gusa achia twende kwao. Kipindi cha kwanza ndio mpira, kipindi cha pili burudani.
Time una post unashangilia.
Wekeni vizuri hiyo. First half ni boli, anachukua mtu tatu, kwani mechi ya KMC ni wapi tatu? Kipindi cha pili burudani, tutakuja kuentertain.
Mambo ikabadilika Ali, ingekuwaje ile post?
Sasa kuharibu ngoja ndugu zangu, unajua mnanichokonoa mpaka niseme. Kwenye dirisha dogo hapa kuna vitu engineer anapambana navyo hapa. Tukivikamilisha vizuri, vikiingia kwenye timu yetu, maana yake gusa achia twende kwao inakuwa na moto dakika 90. Yaani inapigwa kipindi cha kwanza, alafu timu inatoka, inaingia nyingine. Kuna jambo hapa engineer anaitafuta hapa. Kuna watu kama wawili watatu hivi. Kidogo kama wanaendelea kusuma kisha kuja hawa tukiwapata. Subhanallah.
Wananchi Dodoma wameitika kama wako da.
Bana, uwanja wa Dodoma wananchi wametia kweli kweli, ni ishara kwamba walimiss timu yao. Niwapongeze sana. Kunajua sio Dodoma peke yake, kuna watu wametoka Morogoro hapa, wametoka mikoa ya jirani, wamekuja hapa Singida kuja kucheki game, kuna ambao wametoka Dar es Salaam. Na waomba sasa kwa wingi huu kwa mikoa ambao wametoka, tujiandae na mechi ya TP Mazembe tarehe 4 Benjamin Mkapa. Hiyo kwetu sio mechi.
Shatangaza kihama tena. Shatangaza kihama tena.
Sisi hiyo mechi hatuna option nyingine zaidi ya kumalizana na TP Mazembe. Ni either tufe sisi au wafe wao, kwa sababu anayefungwa hapo ndio shughuli yake imeisha kwenye makundi. Kwa hiyo ni either tufe sisi au wafe wao.
Mwenyekiti, umezungumzia swala la usajili hapo. Tayari wananchi wamemfahamu na wameshamuona.
Jana unanianza.
Mwenyekiti usiondoke.